Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu niko katika mtandao wa X, kitambo walikuwa wanaita Twitter, na nafuatilia kesi ya mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Maverick Aoko, maarufu kama Aoko kwenye mitandao ya X. Sasa ni msichana ambaye amepata umaarufu zaidi na vilevile mara nyingi huwa ana uoga kuwachamba viongozi na watu tofauti tofauti kwenye jamii. Sasa mwanadada huyu alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga, na Babu Owino ambaye ni mbunge humu nchini akamtembelea kwenye kituo cha polisi ndiye angalau apate kujua hali halisi ya mwanadada huyu. Sasa leo usubuhi mwanadada huyu ilifaa afikishwe mahakamani ndiye apate kujua kosa lake, kwa maana achukuliwa na maafisa wa polisi na kufikishwa katika kituo cha Muthaiga. Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tunatarajia afikishwe mahakamani na wamsomee shtaka lake. Sasa mwanadada huyu ametwiti kwenye mitandao ya X. Inaonekana kuna mtu ambaye ako na logins za mwanadada huyu ambapo anaweza tweet wakati wowote. Sasa ameandika hivi: She has been released on a cash bail of 100,000 shillings, which His Excellency Babu Owino has sorted. However, they have refused to release her phones and laptop, which are her tools of trade. If you want Aoko back on X, she needs a new phone now. Please support her through this till number 5937355. Kwa hiyo ni meseji ambayo imewekwa dakika 11 zilizopita, na meseji hii inasema kuwa mwanadada huyu amewachiliwa huru kufuatia mbunge Babu Owino kutoa cash bail ya 100,000. Kwa hiyo yuko huru wakati huu, lakini simu yake na laptop yake wamekataa kumpa maafisa wa polisi. Na meseji hii inasema kuwa mwanadada huyu anahitajika kurudi kwenye mtandao wa X. Kwa hiyo wameweka paybill ama till number hapo, ndio angalau wale ambao wangependa arudi kwenye mitandao ya X wapate kumchangia. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na ningependa kusoma baadhi ya tweets ambazo watu wameweka baada ya Aoko kuandika hivi. Kuna huyu ambaye anaitwa Amakanji Thomas amesema hivi: give her the phone you are using to tweet. Alafu mwingine anaitwa Mr. Pubunga amesema Aoko has intelligence including the hotel where Hanifa, Boniface and that other guy were squandering millions raised from Mchanga to bail out Gen Z. After seeing Hanifa with Aoko, hapo ndio nilijua Wakenya wanabebwa ujinga. We are happy Babu Owino has bailed her out. 254 Roy says, I can you be serious? Alafu PK Matiriot anasema hivi, a fundraiser for a phone. Then she comes back with insult to my community. She's just an... Huyo ameandika hivyo. Alafu mwingine anaitwa Ariogi Omweri amesema hivi, when you need help, never attach a condition to it. If you want Aoko back, that isn't necessary. Kuna mwingine anaitwa Sir John K anasema the integrity of the legal system is harmed when a case is pursued without merit, in addition to failing to serve justice. Mwingine anajulikana kama Homo Science anasema come on, is this Aoko? Now we have bailed her out. We need to buy her a phone. Be serious bana. Kuna mwingine anaitwa Kijana ya Baba anasema kuwa it's unbelievable how resources are wasted in this country when we have serious cases of misappropriation of funds by these leaders in the office. Glad finally Aoko is free. Mwingine anajulikana kama Otuoma the Band amesema hivi, if you want Aoko back on X, she needs a new phone now. Akaweka emoji kadhaa za kucheka. Kwa hiyo ni baadhi ya tweets ama replies ambazo zinawekwa kwenye hii tweet ambayo imewekwa kwenye mitandao ya X, akaunti ya Aoko, ambayo inasema kuwa she has been released on a cash bail of 100,000 shillings which Babu Owino has sorted. However, they have refused to release her phones and laptop, which are her tools of trade. If you want Aoko back on X, she needs a new phone now. Please support her through this till 5937355. Sasa hii ni meseji ambayo imewekwa kwenye mtandao wa X akaunti ya Aoko, Na duru za kuaminika zinasema kuwa mwanadada huyu amewachiliwa huru baada ya mbunge Babu Owino kutoa cash bail ya shilingi 100,100. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama Habari 254 Bonga Tube, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Muhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.